Karibu na tuanzie mkoani Dar es Salaam ambako mkuu zaidi ya wanaume 1000 wanaotuhumiwa kutelekeza watoto wao na kisha kukaidi wito wa kufika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, majina yao yamekabidhiwa kwa jeshi la polisi na tayari taratibu za kuwasaka zimekwishaanza. Tathmini iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda inaonyesha pia wanaume 100 kesi zao zipo mahakamani baada ya kutoafikiana namna ya kulelea watoto, huku wengine 90 wakiwa wamepima vinasaba ili kujiridhisha kama watoto ni wa kwao. Taarifa hii ya mkuu wa mkoa inaonyesha wanaume wengine 2008 wamepatanishwa na hivyo wameamua kutoa huduma kwa watoto ambao waliwatelekeza. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Aprili 9 ilikuwa ni siku ya hekaheka nyingi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wanawake wengi walijitokeza wakidai kutelekezwa na wanaume waliozaa nao ambao wamekataa kutoa matunzo kwa watoto wao. Jumla ya wanawake 17,000 walijitokeza kutoa malalamiko yao, ambapo kati ya hao 7,000 pekee ndio walisikilizwa, huku wengine 10,000 wakikosa fursa hiyo. Na hapa mkuu wa mkoa anaeleza juu ya wanaosakwa.
Na kwa taarifa nilizonazo wako wameshakamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu unajua ile ni ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna watu walitoka nje ya nini ya mkoa wa Dar es Salaam. Na wakina mama 2008 wamepata makubaliano na wakina baba 2008 kuweza kuwaokoa watoto 2008 ambao wangebaki mtaani hawana matunzo. Mpaka sasa tumepata idadi ya watoto 2971 ambao wanaingia kwenye mfumo wa bima ya afya, watakatiwa bure kwa mwaka mmoja. Tuna idadi ya watu kama 90 ambao walidai wao waende kupima DNA, na bahati nzuri tulikuwa na wataalamu wa kutoka ofisi ya mkemia waliondoka nao na wameenda kupima. Kuna mashauri 100 ambayo ilibidi tuyapeleke mahakamani.
Zoezi hilo lilidumu kwa kipindi cha siku 15, lakini sasa mkuu wa mkoa anasema watakuja na mpango mpya ambao hautakuwa kuwasikiliza tu wanawake waliotelekezwa.
Nisingependa uwe ni utamaduni kwamba kila mwaka tunasema tunakutana na wakina mama waliotelekezwa wanajaa hapa. Kinachofuata cha kwanza ambacho ni muhimu ni kutazama mfumo ili mwananchi atakapoenda kwenye ofisi husika apate jibu kwa wakati. Sasa kama hana mamlaka ustawi wa jamii, ndio kamati ya Albert Msando itupe namna gani atakuwa na mamlaka. Kama ni sheria ina mapungufu, sheria zinakinzana, zinatazamwa sheria hizi zinakinzana kivipi. Lakini kama ni swala zima la mfumo wa utoaji wa matunzo, basi utaratibu uko vipi?
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekiri kwamba licha ya kukamilika kwa zoezi hilo, lakini limetoa picha kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la wanaume kutelekeza watoto na hivyo wanajipanga kuja na utatuzi wa kudumu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.